Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Giza. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo jamaa alikuwa ameshatua ndani ya jiji la Samiado na wazo la kutaka kwenda katika lile jengo ambalo lilikuwa linaitwa BLC lilikuwa linamjia tena. Ama hakika usilolijua ni sawa na usiku wa giza, kwani hakujua kabisa kama huko anakotamani kwenda ndiko anakokwenda kuyaingia machungu mazito ya safari yake ngumu kweli kweli iliyojaa damu na machozi. Hakujua hata kidogo. Hakujua. Je, nini kiliendelea? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu ya 5 msimu wa pili wa simulizi Ngome ya Giza, ukipenda ite Gereza la Kifo. Kumbuka bado hiyo safari na muhitaji ya kwenda katika gereza hilo kwenda kumtoa rafiki yake pamoja na msanifu wa majengo aliyekuwa amedesign jengo lile la Kemki ambayo ndio gereza lenyewe la kifo iliko Ngome ya Giza. Je, alifanikiwa? Majibu utayapata hapa. Mtunzi ni Ahmed Jiriwa, mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, na unaipata simulizi kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix pamoja na ndani ya SMix hapo ambako huko unaipata mpaka mwisho kabisa. Bila kusahau hakikisha kwamba umesubscribe channel yetu mpya itwayo Simulizi Fupi, ambako huko utakuwa unaburudika na simulizi fupi zenye mafunzo na burudani kweli kweli. Kama unatumia iPhone basi tucheki kupitia 0677 062012 uipate simulizi mpaka mwisho kabisa, mnaja ya kusubiri kama sisi wa Android ambavyo tumeipata mpaka mwisho kabisa kupitia application bomba SMX app inayopatikana Google Play Store. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 5 msimu wa pili simulizi Ngome ya Giza. Aliwasha ile gari akisikilizia injini yake jinsi ilivyokuwa ikiunguruma ikamridhisha, na ndipo alipojitoa hapo kituoni taratibu kabisa. Tayari yakiwa ameshatimu majira ya saa 12 kamili magharibi, Roy alikuwa akiendesha gari yake kandoni kabisa mwa jengo moja refu lipatalo ghorofa 16 hivi. Utulivu wa hapo ulimvutia, lakini pia palikuwa na magari mengine kadha ya kazi yaliyokuwa yameegeshwa. Aliteremka kutoka garini akatazama mbele na nyuma akiwa anaanza kutembea kwa mwendo wake wa haraka tu, akipita chochoro moja na nyingine hadi alipokuja kutazamana na jengo moja tulivu kweli kweli. Alikuwa kando sana na shughuli za watu, lakini kwa namna ilivyokuwa limejaa upole ni wazi kabisa jengo hili halikuwa salama. Ni jengo la ghorofa moja kama alivyokuwa ameambiwa na Kamanda Opramera. Pale Roy alipokuwa amesimama ulikuwa ni upande wa nyuma wa jengo hilo. Alipiga hatua ya kwanza lakini akasita kupiga hatua nyingine baada ya kuona mtu mmoja akiwa ananyata nyuma ya lile jengo bila yeye mwenyewe kuonwa. Ni nani yule muda huu uliokuwa na kiza cha kukaribia usiku? Alijiuliza, lakini hakupata majibu yake. Aliendelea kutulia tu kimya akiwa anamtizama, lakini mara ghafla tu akiwa anaendelea kumtizama mtu yule, alishtushwa na jambo ambalo lilimzubaisha kwa muda. Yule mtu aliangua kicheko kikali kisha akakaa chini akiendelea kucheka kwa sauti kubwa kabla hata hajaamua kunyamaza ghafla. Wazo la kuzitazama nguo za yule mtu likamjia Roy. Alikuwa amevaa mavazi makukuu, fulana iliyowahi kuwa nyeupe na sasa ilikuwa haijulikani rangi yake, ikiwa imechanika eneo la bega la upande wa kulia na mgongoni kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Alivaa suruali ya jinsi nyeusi yenye viraka vingi kweli kweli na bado kuna sehemu ilikuwa na matundu ya kukera. Nguo zake zilikuwa ni chafu sana na hakuwa amevaa viatu. Nywele zake ambazo hazikuwa rasta lakini zilikuwa zimefungamana tu, tazani kwamba alikuwa amesuka rasta zikiwa ziko na rangi isiyoweza hata kuelezeka. Aliguna Roy akijiona ni wa ajabu sana kupombazwa na mtu yule, lakini akilini mwake akirudia kuyakumbuka yale maneno ya Kamanda Opramera kuwa hapo kwenye hilo jengo kuna kichaa anaishi muda wote yuko hapo tu na ndiye aliandika hilo neno la BLC. Kweli kabisa. Ilikuwa ni jengo ambalo lilikuwa limejaa michoro ya ajabu. Kulikuwa na michoro ya watu wakiwa wanafanya ngono. Kulikuwa na michoro ya watu wakijisaidia haja ndogo. Kulikuwa na michoro ya wanawake waliokuwa wanatembea wakiwa watupu, yani kuta zote zilikuwa zimejaa michoro. Juu karibia na dirisha la upande ule ule aliyoko yeye, ndipo akaona maandishi makubwa yaliyokuwa yameandikwa kwa rangi nyekundu ya kupuliza. Neno lilisomeka BLC likiwa limetulia juu ya mstari mweusi, halafu chini yake kulikuwa na maneno yaliyokuwa yameandikwa kwa rangi nyekundu lakini yalikuwa yamecholewa mabano meusi, Black Line Corner. Bado kulikuwa na nuru iliyomwezesha Roy kuona yale maandishi kwa uzuri hata kama alikuwa umbali fulani hivi kutoka kwenye lile jengo. Mwanzo wa mabano kulikuwa na mchoro wa kisu unaokuwa unavuja damu.
Mwisho wa mabano kulikuwa na bastola ambayo ilikuwa inatoa moshi huku kasba yake ikiwa imeelekea kule yalikokuwa yanaelekea maandishi, na risasi iliyotoka kasbani ilikuwa inakaribia kuzama kwenye paji la uso la mchoro wa mtu aliyeonekana akiwa ananing'inia kwenye kitanzi. Shit, ni nini hii maana yake sasa? Aling'aka Roy. Huenda kuna kitu alikuwa amekiona kupitia ile michoro. Haraka sana alitoa fikra zake za kikachelo kichwani mwake kisha akaitazama ile michoro kama mpita njia tu wa kawaida. Ilionekana kama uchafu tu. Alijikuta akicheka mwenyewe na akaona kabisa kutakiwa pia kumpuuzia huyo mtu ambaye alikuwa anaishi hapo, anayeaminika kwamba ni kichaa tu au mwenda wazimu kama wengi ambavyo walikuwa wanapendezwa kumuita. Roy alimuona sasa yule mtu akiwa ananyanyuka na kuelekea upande mwingine kabisa wa lile jengo, na ndipo naye akaendelea kuzirusha hatua zake kuelekea huko. Upande ule ambako yule mwenda wazimu alikuwa anaelekea ndiko ambako Roy naye alielekea pia. Ulikuwa ni upande wa mbele kabisa wa lile jengo ambako kulikuwa na ngazi nyingi za kupanda hadi kuweza kuikuta baraza. Roy alipotokea tu kule mbele akiwa amechomeka mikono yake mfukoni mwake, alimuona yule kichaa akiwa amesimama kwenye ngazi ya katikati akiwa anatazama upande wa chini. Alisimama akamtazama kwa muda mfupi, naye yule kichaa akamtazama hivyo hivyo, wakawa wanatazamana tu kwa kitambo kifupi hivi kisichozidi sekunde 30. Alizipanda zile ngazi Roy akampuuza yule kichaa. Alimpita kwa umbali mfupi tu hata akaribia kumgusa kwa kiasi fulani hivi. Na wewe unakwenda kuua au umetuma uje ukague ule mzoga kama wengine wajavyo? Baada ya kumpita yule kichaa kwa ngazi mbili ndipo aliposikia sauti kutoka kichaa yule akiwa anazungumza. Roy akashindwa kujibu hilo swali hata ikambidi kumuuliza, kwani wewe ni nani na unahisi kwamba ni nani angeweza kunituma? Nilitaka kushangaa. Muda wa kukagua ule mzoga mbona bado? Alisema yule kichaa kabla hata ya kujiuliza mwenyewe. Mbona sikuelewi na kwa nini haulijibu swali langu? Roy aliuliza ghafla, na yule kichaa aligeuka. Hata Roy alishtuka, lakini hakuthubutu kupiga hatua. Alisimama pale pale akibakia tu kumtizama Roy usoni. Kwani wewe ulijaribu hata kulijibu swali langu? Halafu kumbuka kwamba mimi ni wa kwanza kabisa kukuuliza, alisema. Roy alichoka. Jenja yake ikawa imekamatwa na mtu asiyeweza kabisa kumdhania. Ni kweli yeye alikuwa ni wa kwanza kumuuliza na hakujisumbua kumjibu lile swali zaidi aliuliza. Huyu ni nani? Alijiuliza mawazoni Roy huku akiwa anamtoa mtio kwenye ukichaa kwa namna fulani hivi, alafu akamrudisha tena humo humo kwa namna fulani tena. Ni nani atakayeelewa dunia yangu? Ni nani ataelewa dunia yangu? Ni nani atajaribu hata kujifunza maisha waishio watu wa ulimwengu wangu? Mbona huko tulipo sisi watu wanaishi vizuri tu kwa amani na hakuna hata mmoja anayejaribu kufuatilia maisha ya mwingine? Tazama ulimwengu wa mashetani. Tazama ulimwengu wa vituko vya ibilisi. Tazama, kumejaa vifo, magonjwa, uhasama na fitina nyingi zisizokuwa na idadi. Hivi brother, umeshawahi kujiuliza kwa nini jua haliangazi dunia nyakati za usiku? Aliuliza yule kichaa baada ya kumaliza kuhubiri maneno yake yasiyoeleweka. Ni wakati ambao Roy alikuwa akitafakari namna ya kuweza kumjibu mtu huyo. Yale maneno ya ajabu aliyokuwa ameongea yakazidi kabisa kuzitawanya fikra zake, hata alipoulizwa akajikuta hana jibu la kutosha. Hapana, alijibu kwa kicheko Roy. Yule kichaa akaangua kicheko kingine kabisa, kisha akatulia baada ya sauti kali ya kike kusikika upande wa ndani. Roy alishtuka, lakini yule kichaa aliendelea. Mungu alitaka kufundisheni upofu na uoni katika nyakati hizi tofauti. Alitaka kuwafundisha muda sahihi wa ninyi kuweza kutazama mbele kwa ajili ya utafutaji wenu, lakini pia alitaka kuwafundisheni muda sahihi wa kuweza kutulia na kufumba macho yenu ili kuipumzisha miili yenu. Sasa kama ilivyo darasa kwamba kuna wanaoelewa wakati mwalimu akiwa anafundisha na wakati huo huo kuna ambao hawaelewi. Yaani hapa ndipo ambapo yanapotokea mambo yasiyokuwa sawa. Wakati unatakiwa kulitathmini giza kwa ajili ya mapumziko ya mwili wako, kuna wale ambao wanaoamua kuto kumuelewa Muumba, wanaofanya muda huo kwamba ndio muda wa kutafuta riziki. Hapo ndipo yanapoibuka mambo yasiyokuwa ya kibinadamu, alisema yule kichaa. Yalikuwa ni maneno ya kawaida, lakini sasa Roy aliweka utulivu ili walau aweze kujua kile ambacho yule kichaa alikuwa anakimaanisha. Hata bado alishindwa kabisa kumuelewa. Ni kichaa au mzima anaigiza tu, bado ile swala alishindwa kulijua kabisa. Endelea, endelea kwenda, alisema yule kichaa akiwa anamruhusu Roy kuondoka aendelee na kule alikokuwa amedhamiria kwenda. Ala, hapa sasa alimtizama zaidi yule mtu. Huyu ni kichaa kweli? Aliamua kujithibitishia mwenyewe. Sasa Roy alitazama zile ngazi zilizokuwa zinaelekea kwenye baraza ya ile jengo la chini kabisa, kisha akageuka na kumtazama yule kichaa. Aliona upo umuhimu wa kumuuliza mengi, hasa lile alilokuwa amemuuliza hapo awali.
Ulimaanisha nini uliposema kwamba mimi ninakwenda kuua au nimetumwa kuja kuukagua mzoga kama wengine wajavyo? Ndivyo alivyoamua kumuuliza Roy. Kwani ulikuwa unahitaji chochote kutoka kwangu? Yule kichaa alimuuliza Roy tena badala ya kujibu. Ndio, Roy akadakia. Sio kweli. Kama ungelikuwa unahitaji lolote kutoka kwangu usingeacha kunisalimia kijana. Ukanipita tu mithili ya mtema kuni anayepita kisiki cha mpapai. Hajui kama anaweza akahitaji magome ya kukokea moto kabla hata hajavunja vunja hizo kuni na kuziweka hizo kuni zenye sifa za kuwaka sana. Msichokijua walimwengu ni kwamba hii dunia iko na watu wachache sana wenye akili na wengi tuliobakia ni vichatu kama mimi na wewe. Aliongea kwa ukali kauli ya mwisho kichaa yule huku akiwa anazikwea ngazi. Alimpita Roy akiwa amesimama pale pale. Nguo zake zilikuwa zinatoa harufu kali ya uvundo lakini hazikumkera Roy. Alibakia akimtizama kwa mshangao na wasiwasi. Ni mtu aliyekuwa anaongea maneno machache yaliyokuwa yametimilika na mengi yasiyoeleweka. Naye alizipiga hatua nyuma yake akimfuata hadi juu kabisa ile ngazi, wakawa wamekanyaga ile baraza. Yule kichaa alimgeukia Roy. Jina lako nani? Ewe kichaa mwenzangu. Moses. Jina langu ni Moses. Ndivyo tulivyo vichaa. Huwaga hatutaji majina yetu halisi. Tafadhali nifuate na uje ukiwa na adabu zako, maana nina mbao ambazo nikizipiga na pana kupotea machoni mwako kisha na kuachia ulimwengu wako mwenyewe. Alisema yule kichaa akiwa mbele. Bado maneno yake yalikuwa yanaendelea kumchanganya sana Roy. Muda wote huwaga naongea na Mungu. Namuuliza muda ambao ataamua kuisambaratisha dunia nasi tusiokuwa na dhambi tukaishi kwa amani. Mungu huwaga ananiambia kwamba bado analolihitaji kwenye nafsi zenu ninyi wapumbavu. Siku atakapoona kwamba hitaji analolitaka kwenu amelipata, ndipo atakapoiamuru dunia ijikunje kisha ijikunjue, isambaratishe milima na miamba, bahari yote duniani ikutane mahali pamoja. Mimi na malaika wa Mungu tutakuwa tuko angani tukitazama dunia inavyowameza walimwengu, lakini pia tukitazama nguvu na uwezo wa malaika mtoa roho anavyo. Alishindwa tena kumalizia yule kichaa baada ya ile sauti ya kike kujirudia tena. Ni mwanamke aliyekuwa akilia kwa uchungu mkubwa kweli kweli, na malalamiko yake akiwa ni ya kuomba kuachiwa tu, kwani walikuwa wakimuumiza. Yule kichaa aliyekuwa mwongeaji muda wote sasa alikaa kimya na kuwasha kurunzi yake yenye mwanga mkali kweli kweli, wakiwa wanazunguka mle ndani sasa, wakiwa wanapita kwenye kile chumba. Zile sauti zikiwa karibu kabisa na zikaumiza kabisa ngoma ya masikio yao. Alimulika kwenye chumba kimoja kisha akazima. Mwanga hafifu wa kurunzi za wale wabakaji zikawa zimebakia zikiwa zinaangaza mle ndani. Watu wanne wakiwa wako uchi wa mnyama, wawili wakiwa wamesimama huku wawili wakiwa wamemkabili mwanamke aliyekuwa akilia kwa uchungu sana. Mmoja kati ya wale wawili akiwa amembana yule mwanamke asifurukute na mwingine akiwa anafanya ushenzi wake bila huruma. Wale watu walipoona ule mwanga wa kurunzi, mmoja wapo akasema, zama za Adamu, kabla dunia haijatapaka walimwengu. Alijibu yule kichaa, lakini hakuishia hapo. Aliwashangaza. Mwacheni huyo mwanamke aende zake. Yule kichaa aliongea akiwa anarudishia kurunzi yake kwenye mfuko mmojawapo wa suruali yake. Aliwashangaza hakika, kwani angarabu wajapo hapo na makahaba wao na kuja kuwachangia. Huyo kichaa alikuwa akisabaiana nao tu kwa namna ile zoefu kabisa, kisha uondoka zake. Walizoea hivyo. Ajabu ni kwamba siku hiyo alikwenda ndivyo sivyo. We chizi vipi, mbona unatuharibia starehe zetu leo? Nenda bwana. Sauti ya mmoja wale watu wa bakaji iliuliza. Lakini wakiwa wanakuja pale ambapo alisimama yule kichaa, Roy hakusubiri kauli nyingine kutoka kwa huyo kichaa. Alifyatuka na mapigo makali ambayo alikwenda kuzivunja shingo za wale watu wawili. Walipojaribu kutaka kushambulia, walijikuta wakiwa wanatokwa na udenda baada ya shingo zao kuvunjwa vibaya sana. Yule mwanamke alichoropoka mbio akiwa amekusanya nguo zake, akapita kati kati ya wale watu waliokuwa wametenda msaada kwake. Yule kichaa alibakia akiwa na shangaa asiseme jambo. Kasi ile hakuwa amewahi kuiona ikitendwa na mwanadamu wa kawaida duniani kote. Hata hivyo hakuzungumza neno. Kwa pamoja walitoka pale, kichaa yule akiwa anaongoza njia akiwa na kurunzi yake yenye mwanga mkali kweli kweli. Walipanda kwenye jengo la juu, wakawa hapo kwenye korido moja nyembamba ambayo ilikuwa imetenganisha vyumba vingi kushoto na kulia. Mbele ya ile korido walikuwa na chumba ambacho kilikuwa na mlango uliokuwa wazi, lakini kwenye kuta za hicho chumba pembeni ya ule mlango kukiwa na michoro kama ile ambayo alikuwa ameiona Roy kule nje. Ilikuwa vile vile na maneno yale yale yakiwa yamechorwa kwa mfuatano wa rangi zile zile yani. Yule kichaa alisukuma ule mlango kisha akamulika ndani katika kile chumba. Mwili wa mwanaume mnene ulioonekana kuvimba ukiwa umening'inia wenyewe kwenye waya mwembamba. Mungu wangu, ni nini hiki?
Aliuliza Roy kwa mshangao kweli kweli akiwa anamtazama yule kichaa, lakini kichaa yule hakujibu chochote, alikuwa akicheka tu. Roy aliingia ndani ya kile chumba yule kichaa akiwa amezuia ule mlango. Haraka sana aliupiga picha ule mwili kwa simu yake akisaidiwa na mwanga wa kurunzi ya yule kichaa. Baada ya kupata picha alitazama chini kwenye kila kona ya kile chumba. Chumba kilijaa damu na kulikuwa na stuli kwenye pembe moja ya chumba hicho ambayo haikutazamika kwa wingi wa damu zilizokuwa zimegandamana. Wanakuja. Sauti ya kunong'ona ikamgutusha Roy. Yule kichaa alionekana kutazama kule alikotokea akikosa utulivu kabisa. Wakina nani? Roy aliuliza huku akiwa bado anaendelea kukitazama kile chumba. Kimya kikachukua nafasi tena. Leo wanakuja bwana, tena leo wako wengi, wako wengi. Nadhani kwamba wanakuja na mtu mwingine wa kumfanyia mateso kabla ya kumua kikatili, alisema tena yule kichaa. Roy alishtuka akapiga hatua kutoka mule ndani, lakini kuna kitu alichokuwa amekiona kwenye mfuko wa shati la yule mtu, akarudi nyuma. Wanakuja ujue, tafadhali mimi siwezi kabisa kuendelea kusubiri. Kama utaweza kuwatoka na kubakia hai na kuomba urudi tena kuja kunisabahi, nina mengi kabisa kuzungumza na wewe kuhusiana na dunia niliyoko mimi. Nataka uweze kuilinganisha na hii uliyoko wewe. Roy ni kama alikuwa hamsikii yule kichaa semavyo. Yeye alifuata ile stuli akaivuta ili kuweza kupanda na kufikia mfuko wa shati la yule mtu ambaye alikuwa amenyongwa, ambaye alikuwa akining'inia tu kwa umbali asiyoweza kufikia mfuko ule wa shati kirahisi. Alipanda huku sasa akiwa anasikia vishindo vya watu waliokuwa wakija hapo kwa kasi kubwa kwelikweli na sauti zao zikitawala humo ndani. Alifanikiwa kuinyakua ile karatasi na kuitumbukiza kwenye moja ya mfuko wake wa suruali, akateremka akiacha pale pale stuli ilipo. Hakutaka watu wale wamkute mle ndani. Alitoka pale mlangoni, lakini alikuwa ameshachelewa. Mwanga mkali wa kurunzi ulimulika, akajikuta hawezi tena hata kujificha. Nani yule? Kamata haraka sana kabla hajatoweka. Sauti kali kweli kweli iliuliza huku ikiwa inatoa amri. Roy hakusubiri amri nyingine. Alichanganya hatua zake akiwa anakimbia kufuata upande ambao alikuwa na hakika kabisa kwamba hakukuwa hata na mlango wa akiba. Mnaona hatari sasa? Eh? Mnaona eh? Basi bwana. Tuje kwa mkali wetu Ana. Alishakaa ndani vya kutosha, lakini pia alishafanya uchunguzi zake tu zikamridhisha. Safari ya kutaka kabisa kulivaa vazi la uandishi wa habari za kiuchunguzi na badala yake alitaka kulivaa lile lile vazi ambalo taifa lake lilikuwa limemvika, upelelezi. Ndiyo. Kuna wakati Ana alikana kujilaumu sana kwa kutaka kujiua. Hata hivyo uamuzi ule ni kama uliweza kumfungulia dirisha jingine kabisa la kuitenda kazi yake vema kabisa. Alifurahi sana kuweza kukutana na mzee mwenye busara zake na mwenye kujua namna ya kuweza kumrejeshea matumaini mtu aliyekata tamaa ya maisha. Sasa anajiona ni mwanamke mwenye bahati na sasa anataka taifa lake kama si Afrika yote na dunia kumtambua mwanamke ni mtu wa aina gani. Yeye ni mpelelezi. Tena tu si mpelelezi bali ni mpelelezi ambaye hakuwa akipewa nafasi muhimu sana kwenye taifa lake. Ule ulikuwa ni wakati sahihi kabisa wa kuweza kuhakikisha kwamba ile nafasi inamtambua kuwa hata yeye alistahili kabisa kwa kiwango kikubwa kabisa yani. Giza hili wakati likiwa linaingia, yeye alikuwa kwenye mtaa mmoja jijini Samiado akiwa anaelekea mahali alipokuwa amekusudia. Kumbukumbu zake zikimkumbusha kuwa ni siku ya pili sasa tangu atoke jijini mwa Vengro alikokuwa amejificha ili kuipanga sawia kabisa mipango yake. Kule kupenda kukusanya magazeti ya kila aina kulikuwa kunamjengea uwezo mwingine wa kuweza kuelewa hata akijua kwamba ni kipi ambacho kwa wakati ule alikuwa anatakiwa kukifanya. Ni ile habari ya askari polisi kuweza kupambana na majambazi waliotaka kuwapola wafanyabiashara wa soko la kisasa mjini Samiado ndio iliyomfanya kila siku awe tu anasoma magazeti ili kuibua taarifa nyingine zilizokuwa zinahusu polisi na kazi zao. Hakukuwa na taarifa nyingine. Hili mpaka kwamba kumbe upo uwezekano wa jeshi la polisi kushindwa kumtia mikononi yule jambazi mmoja aliyesemekana kuwatoroka polisi baada ya kutupiana risasi na kumjeruhi vibaya sana. Kuna wakati ilimuingia akilini na kuna wakati iligoma kabisa kuingia akilini mwake. Kwa sifa za jeshi la polisi la nchi ya Ungamo, laiti kama wangelimtia mikononi huyo anayeaminika kwamba alikuwa ni jambazi, lazima taarifa zake zingeweza kuzagaa magazetini, huku akinadi kuwa mbio zake zilikuwa ni mbio za sakafuni tu. Kile kimya, ndio, kile kimya kilikuwa ni kikuu sana. Hata akapata wazo jipya kabisa la kuamua kumjua kamanda wa polisi aliyehusika na utoaji wa taarifa ile. Kamanda ambaye jina lake lilikuwa limeandikwa gazetini utazani kwamba mgodi wa madini.
Haikuwa ni shida sana kujua mahali kamanda huyo wa polisi alipokuwa anaishi. Haikuwa shida kujua mahali kamanda huyo alipokuwa anafanyia kazi zake pia, na haikuwa shida kujua ni njia ipi ingeweza kumfaa kumfikia. Alisubiri giza liingie Ana na ndipo afanye shtukizo tu la aina yake nyumbani kwa kamanda yule wa polisi. Akiwa anaendelea kusubiri muda, hakuacha kabisa kufikiria hali ya nchi jinsi ilivyobadilika. Alimshukuru Mungu kwa kushtuka mapema. Nadhani pia huenda hakuwa akihitajika sana kama ambavyo alivyokuwa nadhani. Gari zilikuwa zikisafiri kwa shida sana kutokana na vizuizi vingi vya barabarani. Kila baada ya kilomita kadhaa gari ilikuwa inasimamishwa ili kukaguliwa. Hali ilikuwa ni mpya kabisa na haikuwahi kabisa kutokea hapo nyuma. Ana alizoea vizuizi vya kawaida tu vya ukaguzi wa mazao na maliasili na vyakula, na si watu tu kama ambavyo alikuwa anaona. Askari waliokuwa wanahusika na ukaguzi barabarani nyuso zao hazikuwa na mzaa kabisa hata kidogo, na hazikufanania kabisa na askari wa kawaida wa barabarani. Hili ilimchanganya sana, na hata ukaguaji wao ulikuwa ukiwalenga watu tu, hasa wanaume. Ni nani aliyekuwa akitafutwa kiasi hicho? Alijiuliza sana Ana asipate jibu la hakika. Hata alivyomfikiria ujambazi anayeaminika kuwatoroka polisi, kuwa huenda ndiye anayetafutwa kwa udi na uvumba, pia haikumwingia akilini. Sasa ni nani? Swali lilibaki kuwa ni gumu kabisa kwa upande wake. Dereva, acha kuwa jeuri, ina maana hukuona hiki kizuizi hadi tukusimamishe? Ilikuwa ni sauti ya askari mmoja aliyeingia ndani ya gari ambayo abiria Ana alikuwepo humo wakati akiwa kwenye moja ya safari yake. Alikuwa ni mkavu wa sura, mwenye macho makali mweusi na mishipa ya hasira ilikuwa imemtutumuka sana surani mwake. Haya, simamisheni hizo sura zenu haraka sana na mnitazame mimi. Alifoka yule askari mikononi mwake akiwa amekamatia silaha yake ya kivita. Karipio lile la kibabe lilielekea abiria. Ana alikumbuka kuwa watu wote walitii amri yake. Akawa anapita kati kati ya viti vya gari lile akiwa anawatizama upande huu na ule. We bazaze, hivi niliposema kwamba nyote mnitazame hukujua nilikuwa namaanisha nini? Aliuliza yule askari, na kauli yake ikiambatana na liwato la bunduki yake lilikuwa linasukumiwa kichwani mwa kijana mmoja ambaye alikuwa amejinamia akichezea simu yake. Yowe kali likawa limemtoka yule kijana sambamba na tosi zito la nguoni kumwelekea yule askari. Alilalama akidai kwamba ule ni uonevu tu, wanaishije ndani ya nchi yao wenyewe kama watumwa. Ingawa hakushushiwa kipigo kingine, lakini simu yake ilichukuliwa na kupigizwa chini kwa nguvu ikasambaratika hovyo hovyo, hata ikapoteza uthamani wake, kisha akaonywa aache dharau. Damu zilimtoka yule kijana huku akiwa anapigwa na butwaa baada ya tukio la simu yake kuweza kusambaratishwa. Ule ulikuwa ni unyama, unyama wa wazi kabisa ambao ulimshangaza Ana, akijiuliza kuhusu njia ambayo ilikuwa inatumika kumtafuta mtu asiyemfahamu. Nchi ilikuwa pabaya, ilichafuka haswa, tena ilitishia usalama kabisa wa watu wengi mno. Lazima nihakikishe kwamba najua hili linalowapa jeuri hawa wajinga hata wakawa kwa juu ya serikali yetu. Alijiapiza Ana akiwa anavaa viatu vyake aina ya Travolta. Vilipomkaa vizuri miguuni mwake alijihakikishia na uwepo wa bastola yake kiunoni, na ndipo alipotoka akaelekea nyumbani kwa kamanda aliyekuwa anahusika na utoaji wa taarifa za uvamizi wa majambazi sokoni. Akiwa mbele ya nyumba moja ya kawaida tu yenye uzio wa ukuta wa kizamani hivi, alitazama saa yake ya mkononi. Tayari ilikuwa ni muda sahihi kabisa wa kuweza kuvamia, kwa kuwa kigiza kilikuwa kimeweza kumficha vyema kabisa. Alipanga namna ya kuweza kuparamia ukuta ule ili kuweza kujitumbukiza kwa ndani, ama aingie tu kupitia lango ambalo lilikuwa limesindikwa tu. Hakuona kama ingelikuwa ni busara kutumia nguvu nyingi kuparamia ukuta wakati nyumba yenyewe haikuwa hata na ulinzi kabisa. Hivyo alitembea kwa mwendo wa haraka tu hadi alipolifikia lile geti akalisukuma na kuingia ndani. Mbele yake aliona nyumba ya kizamani yenye rangi zilizokuwa zimepapatuka tu, huku taa zikiwa imeanza kuangaza eneo hilo la mbele. Akiwa hapo alisikia mungurumo wa pikipiki ukiwa unakuja kwenye jengo hilo. Aliyazungusha macho yake akapata mahala pa kujificha, napo ilikuwa ni nyuma ya banda la kuku, akajituliza. Mlango ulifunguliwa kwa kusukumwa na tairi la mbele la pikipiki, na baada ya mwendesha pikipiki kuona kwamba mlango ulikuwa wazi na hakuna mtu aliyekuja kufungua geti hilo, aliingia ndani akakisha pikipiki yake kisha akarejea getini na kulifunga kabla ya kurejea ilipo pikipiki yake ambayo aliufungua mzigo mdogo aliokuwa amebeba nyuma yake na kuchomoa gazeti ambalo alikuwa amelibana kwa mpira juu ya ule mzigo. Ana akatafakari na kuona kwamba isingelikuwa busara kumwacha mtu huyo aingie ndani wakati uwezekano wa kumbania hapo hapo ulikuwepo. Hivyo alijitokeza kutoka mafichoni na kumtokea kwa nyuma. Kamanda, Alimgutusha. Kamanda yule wa jeshi la polisi aligeuka kwa kasi kweli kweli, lakini alipoa tu baada ya kukutana na kasba ya bastola ikimtazama kwa chuki kweli kweli. Wewe ni nani? Mbona umenivamia nyumbani kwangu? Alihoji kamanda akiwa na mashaka kidogo. Tulia Mativago. Mimi ni yule jambazi ambaye aliyetoroka kwenye soko jipya la mjini, unanikumbuka? Wewe? Hapana, mbona yule alikuwa ni wa kiume? Niliambiwa kwamba yule alikuwa ni mwanaume, alisema kamanda Mativago. Uliambiwa? Uliambiwa na hukushuhudia kwa macho yako mwenyewe? Alihoji Ana. Kwani wewe ni nani? Badala ya kujibu alihoji Mativago. Kuwa smart kamanda. Unataka nijitambulishe tena? Sikia. Hebu nijibu nilivyokuuliza basi. Ni nani aliyekuambia kwamba yule jambazi aliyewatoroka pale sokoni alikuwa ni mwanaume? Swali lile likamchanganya sana kamanda Mativago, akabakia akiwa amegwaya tu asijue nini atajibu. Aligeuza uso wake tu akawa anatazama mlango wa nyumbani kwake. Unaishi na nani kwenye hii nyumba? Aliamua kuuliza Ana baada ya kumwona Mativago akiwa anatazama huko. Peke yangu. Hujaoa kumbe? Kamanda Mativago alitikisa kichwa kushoto kulia, ishara isiyoendana kabisa na swali alilokuwa ameulizwa, lakini Ana akapuzia kile kitendo. Alijua kidume kimechacha watu hiki. Na kweli alikuwa amechachawa Mativago bwana. Alishikwa bastola na mlembo alafu anakuuliza maswali usiyoyajua, lazima tu uchachawe bwana. Pesa bana. Hebu ongoza tuingie ndani kwako. Kama hujaoa basi utakuwa mume wangu tu kwa usiku mmoja, unaonaje hilo swala? Mativago alitaka kugoma kuelekea ndani, lakini mgandamizo wa kasba ya bastola ya Ana ukamkumbusha kuhusu uhai wake ambapo hajaukatia bima. Akaongoza njia mithili ya kondoo ndani ya machinjio. Aliongoza akafungua mlango wake mwenyewe, akagoma kukiruka kizingiti cha mlango ule. Mimi sijui lolote dadangu, alilalama. Kuhusu nini? Swali la mtego likamkuta hapo hapo kabla hata hajakivuka kizingiti cha mlango. Kuhusu yule ambaye niliyekuwa nimeambiwa kwamba eti ni jambazi, kama ni mwanaume au ni mwanamke. Ebo, makubwa haya. Sasa umewezaje kutoa taarifa ambayo huna uhakika nayo? Huyu afande kweli macho nazi we. Achana na hilo kamanda. Wapuuzi wasiojielewa ndio ambao hufanya vitu kama hivyo siku zote. Mimi nimependa tulale wote usiku wa leo, au hutaki? Alisema Ana. Hakika alimchanganya sana Mativago kwa kiasi kikubwa mno. Uwe ni mwongo tu wewe, alipayuka. Haya basi twende. Ana aliongeza. Mativago akakivuka kizingiti na kuwasha taa sebuleni mwake. Sebule ilikuwa imepambwa vizuri na samani za ndani zilikuwa ghali kweli kweli zilizoendana na nyumba husika. Kulikuwa na seti moja ya makochi iliyopangiliwa vizuri kabisa hata ikaifanya ile sebule kuvutia zaidi. Kulikuwa na meza moja ya kioo katikati huku mbele ya sofa moja litoshalo watu wawili. Kulikuwa na runinga kubwa ya inchi 32 ukutani na mfumo wa muziki kwenye meza iliyopo chini yake pamoja na kompyuta mpakato ambayo ilikuwa imefungwa. Ana alimwamuru kamanda akae chini huku yeye akiwa anajiegesha mbele yake kwenye ile meza ya kioo. Hebu niambie, yule aliyekutuma wewe utangaze kwamba yule kijana aliyewatoroka ni jambazi ni nani? Ana alimkumbusha Mativago kuwa yuko pale kwa lengo gani. Kamanda akaona kama asipokuwa makini atakufa kipumbavu. Hakuwa tayari kusema au kumtaja mtu ambaye aliyekuwa amemtuma kwa kuwa taarifa zile hazikuwa na ukweli wowote ule. Hivyo kwa ghafla tu alisukuma ile meza kwa guu lake, lakini bahati mbaya aliyokuwa nayo ni kwamba hakujua kwamba yuko na mtu aina gani. Hakujua hata. Hakujua kama mtu ambaye alikuwa naye hakutaka kabisa mzaha. Mtu aliyekuwa naye alikuwa amechoshwa na ubaradhuli unaoendelea hapo nchini. Mtu aliyekuwa naye si daraja lake kwenye mapambano, lakini pia mbaya zaidi ni kwamba hakujua kama mtu aliyekuwa naye ameamua kurejea kazini kivingine kabisa, na alijua endapo ataingia mikononi mwa watu wabaya hata kuwa na msaada wote ule. Kwa nini asiwe makini kwenye maamuzi ya kufa na kupona ndani ya uwanja wa vita? Utaujinga nini? Kwa kasi ambayo kamanda Mativago kutarajia, Ana alijibindua pale mezani na kujirusha kwa mbele na teke moja makini kabisa lililotoa pajini mwa Mativago likamtuliza na kuiweka akili yake sawa, wakati hata hajakaa sawa tu bastola ikatazama mbele yake tena. Umechagua kufa kuliko kusema ukweli. Hivi hujui kama ukifa na uongo utakwenda motoni moja kwa moja? Sasa niambie, uko tayari kufa au kusema ukweli kuhusiana na yule ambaye aliyekutuma kazi uliyoifanya? Niko tayari kusema ukweli, alijibu Mativago baada ya kuona kumbe alivyodhani ingekuwa kumbe sivyo.
Ninao muda mdogo sana kamanda. Ukichelewa naweza kwenda mbali zaidi ya maamuzi yangu. Ni nani kamanda alikutuma utoe ile taarifa? Mimi naweka kabisa kwamba wale watu waliouawa hawakuwa majambazi kama ulivyotaka watu waamini, alisema Ana akiwa anamtizama kamanda kwa umakini wa hali ya juu kabisa. Kamishna Joseph Macho, mkuu wa usalama hapa Samiado, ndiye ambaye aliyenituma, alijibu Mativago, huku sasa akionekanika kuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Unaweza kuniambia sababu hasa za kukutuma wewe uwatangazie wananchi habari zile kupitia gazeti? Hapana, ye aliniamuru tu kwamba nipeleke askari wa kutosha sokoni, akiniagiza kwamba pana mambo yasiyokuwa sawa yanayotendeka pale, huku akisisitiza kwamba mtu ambaye nilikuwa natakiwa kumtia nguvuni na kumua kabisa. Alikupatia picha ya huyo kijana ambaye ulikuwa unatakiwa kumdhibiti au hata jina? Alionyesha picha yake, lakini jina lake hakunipatia na sikuwa na mamlaka kuweza kuhoji zaidi ya kutekeleza nilichoagizwa, alijibu kwa ufasaha kamanda Mativago. Ana akatulia, akajipa utulivu, kisha akaitazama ile nyumba kabla ya kurejesha macho yake kwake. Ungelikuwa na familia walau ningeweza kuhurumia kwa kuwa ningewafanya mke na watoto wako wateseke. Wewe ndio ambaye uliyeniona. Hivyo itabaki kuwa hivyo, tunataka wengine wanione au wanifahamu kupitia maiti yako kamanda. Unajua kwamba si kila agizo unalopewa na kiongozi wako ni la kulifanyia, mengine unatakiwa kuhoji tu kwa kina, au kuonesha wasiwasi wako tu kwa wakuu wako unaoamini, alisema Ana akiwa anaitoa bastola yake usalama. Hakungoja hata kamanda yule atoe utetezi wake. Risasi moja makini kweli kweli ilipenya upande wa kushoto wa kifua chake ukatoboa moyo wake na kuuchana vibaya sana, kabla risasi ile haijachimba mbavu yake moja na kuivunja, kisha ikafanya safari kwa kuacha tundu baya kweli kweli lisilotamanika nyuma ya mgongo wake chini kidogo ya tundu ya nundu ya bega. Kamanda Mativago hakupata bahati ya kuweza kunyanyuka pale chini risasi ilipokuwa imemshindilia, na ndipo alipotulia akiwa amekimbiwa na pumzi zake hazikuwa naye kabisa yani. Hatua za taratibu kabisa zikamtoa Ana mle ndani, akimwachia alama ambayo ingeweza kabisa kuacha watu na alama za kujiuliza. Alifuata pikipiki ya kamanda Mativago, akaifungua tenki la mafuta, akatazama kiasi cha mafuta kilichokuwa kimesalia. Yalikuwa ya kutosha, hivyo kwa hesabu za haraka haraka aliona kwamba ingefaa zaidi kuondoka kwa usafiri huo mara hapo ili aweze kwenda kujitafutia mahali salama pa kuweza kutafakari nini afanye. Na hakutaka papara kabisa kwenye kazi yake. Alitaka kujipa muda na afanye kulingana na umuhimu anaoutaka. Alipanda ile pikipiki Ana, kisha akalifungua geti kubwa na kujitoa mule ndani na kutoweka katikati ya giza lile la usiku. Hebu ngoja nijaribu kuwaza kwa sauti hapa wapendwa. Huyu ndo Ana sasa. Mara katika pita pita papa papa wamekutana na Bwana Roy pap hawa hapa wawili. Alafu akavalia njuga emission. Umeona bana? Hivi moto utakuwaje huo? Sipati picha. Ngome ya giza, mbona mwanga lazima uwake bwana, itakuwa ngome ya mwanga kule gereza la kifo. Mbona itakuwa gereza la uhai? Frank na Wasika Jerome wakiwa wanatoka salama kabisa, wako hai. Itakuwa sio ngome ya giza tena wajamaa. Wanaenda kuwasha taa kwenye ngome ya giza, mwanga utakuwepo, mimi nakwambia yani. Basi huu ni mwisho wa sehemu ya 5 msimu wa pili wa simulizi Ngome ya Giza. Ile nimeshakwambia kwamba tunaenda kuwasha mwanga kwenye giza na itakuwa ngome ya mwanga tu. Mimi director wenu mtunzi ni Ahmed Jeriwa, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi yetu bomba kweli kweli, Ngome ya Giza. Yes mix hapo mimi nishakula mpaka msimu wa 3 tayari nishasikiliza. Wewe kama unaendelea kusubiri YouTube endelea tu. Kama natumia iPhone mimi natumia Android. Njoo basi kwenye 0677062012 WhatsApp uipate simulizi mpaka mwisho kabisa. Ana akikutana na Roy mambo yatakuwaje? Kwanza nadhani wanaweza kuanza kuchapana kwanza wenyewe kwa wenyewe kwanza, kwa sababu najua kabisa Ana ana hasira sana na Roy. Lakini sijui itakuwaje, tukutane humo.